Mheshimiwa DC, haya mambo matatu ni ya kwako, na nitaomba yapokee na ni muhimu. Nilimwambia katibu wa chama ni muhimu uyafanyie kazi kwa sababu ni changamoto. La kwanza, na viongozi wa nchi hii wajue hiyo. La kwanza ni namna ya kushughulikia mahusiano ya watu wa mpakani kupata huduma upande wa Kenya. Mahusiano hapa ya vijana wa bodaboda na wananchi wa kawaida wa biashara si mazuri, na hilo ni muhimu nilipigie mistari. Ukitaka maelezo zaidi nitakwambia ni kwa nini nasema hivi. Toka Nyanungu, Itirio, Nyansincha, Mriba, nenda Gwitirio, Mbugi, Pemba, Sirari, Susuni, Rorya. Hao watu wanalalamika sana. Mimi nimwandikia barua Mheshimiwa Waziri Mkuu nikamwomba jambo hili lifanyiwe kazi, kwa sababu kuna watu wanachukua mabati Kenya, wanachukua simenti, wanachukua mbolea na mahitaji mengine. Kuna usumbufu mkubwa. Tutafute njia sahihi ya watu hao kuishi kwa maana ya ujirani mwema, lakini wapende chama na serikali waendelee kutunga mkono. La kwanza. La pili ni mbuga hii hifadhi. Ukienda Nyanungu, njoo hapo Goronga, Nyarukoba, Wihanja, Kemambo. Hata juzi naambiwa walileta greda kadhaa wapasue katikati ya vijiji vya watu pale bila mkutano, bila mahusiano. Kwa na rakta pale. Sasa hii nalo ni muhimu, nimeandike pia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunahitaji usuluhishi hapa. Mheshimiwa Mama Samia ameshatoa maelekezo, waje watuonyeshe demarcation mipaka, watuwekee vigingi ili ugomvi wa kamata ng'ombe, kutaifisha, kuuza, kulalamika ukome. Kila mtu ajue mipaka yake ni ipi. La tatu, mgodi wa Nyamongo North Mara. Huu mgodi una mambo mawili. Kwanza, vijana wa hapa hawana eneo la wachimbaji wadogo, halijatengwa. La pili ni fidia. Nimeandikiwa message mbaya sana pale Nyamichere, na bahati mbaya anayeongoza hicho kikundi ni mtendaji wa kijiji, mtoto wa Zakayo yule ndio anaongoza kile kikundi pale. Wanafikiri eti mimi ndio nimezuia malipo wasilipo Nyamichere, lakini sio nafahamu mchakato wa malipo ulipo fidia. Sasa hivi kuna moshi unafukuta hapa Kumarera, ukienda pale Murwambe, uwanja wa ndege na maeneo mengine. Tunataka wale watu wapate fidia yao. Kama kuna shida ya maji machafu yashughulikiwe. Na yenyewe nimeandika barua na nakala nazo kwamba kama waziri mkuu, kwa sababu maeneo haya yanahusisha wizara moja zaidi, watusaidie kufanya coordination hayo maeneo matatu. Ndio maana naomba eneo hili kuna hapa maneno watu, ikifika wakati wa uchaguzi hizo ndio ajenda zao, na wananchi hapa wananielewa. La mwisho, na ili mnisikilize vizuri sana, mimi nilikuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Hii nafasi huwa hauombi, mamlaka inakupa. Kwa mamlaka ikupa, kwa maana Mheshimiwa Rais akikuteua, nchi hii tuna watu milioni 60. Baraza la mawaziri hawazidi watu 50 wote kwa jumla wao hawazidi 50. Sasa ukitaka kulaumu lazima ufikirie pia kwamba hivi kati ya watu milioni 60 uliingia kwenye baraza, nimehudumu wizara tatu tofauti. 2018 20 nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI. 20 mpaka 21 mwezi wa tatu nilikuwa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Kuanzia mwezi wa tatu mpaka mwezi jana nilikuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Kwanza mimi namshukuru sana Mungu kwamba hao viongozi wawili hayati Magufuli na Mama Samia wameandika historia iliyotukuka sana kwenye tarafa hii na hasa eneo hili. Hakuwahi kutokea naibu waziri yoyote hapa Wala mkuu wa wilaya yoyote hapa, wala mkuu wa mkoa hapa. Tumeweza kupata mwenyekiti wa CCM wilaya kwa maana ya Mseti Godland na sasa hivi mwenyekiti Ngicho. Kabla ya hapo hakuna kiongozi wa serikali kabisa. Kwa mimi kama nimepata heshima ya kuwa mtu hapa wa kwanza kupanda na bendera ya serikali kwa muda takriban miaka 4, mimi namshukuru sana hayati Magufuli, namshukuru sana Mama Samia kwa kunipa heshima hiyo. Hilo la kwanza. Jambo la pili, nimefuatilia maneno mengi sana kwenye vijiwe. Nataka niwaambie Mheshimiwa Rais Mama Samia anahudumia Watanzania wote, na wala si kwamba kwa sababu mimi sio naibu waziri, kwa hiyo miradi yote ya maendeleo ambayo ilipangwa eti itasitishwa. La hasha, haiwezi kutokea. Mheshimiwa Rais anawahudumia Watanzania wote, na mimi kutoteuliwa sio adhabu. Nimekwambia tuna watu milioni 60, hata kama ukiwa ni wewe, si lazima watu watapata, wengine watakosa. Si ndivyo ilivyo ndugu zangu? Kuna sababu ya kulaumu? Alafu mli wangu mimi sio mkubwa sana, kwa hiyo huwezi kujua. Na mimi nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba namshukuru sana na nitaendelea kumuunga mkono kwa kila hali. Ni mimi ni mchezaji wa akiba, wakati wote akinihitaji mimi nipo tayari kufanya kazi ambayo atanituma usiku na mchana, lakini vile vile kutoa ushirikiano kwa wenzangu wale ambao wamepata nafasi ya kuaminiwa. Haya mambo ni kwa zamu. Kwa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuhuzunika, kulalamika, kusema mtaani. Lakini sema neno la mwisho kabisa kwamba mimi nilikuwa Chadema na niliwashughulikia kiwango cha kutosha, na wanajua. Kwa hiyo na wenyewe wamefurahi sana. Nataka niwaambie wale wabaya wangu, ndio kwanza kazi imeanza. Hii shughuli bado ndio kwanza imeanza. Habari ya kuhakikisha kwamba wilaya ya Tarime endelea kubaki salama, hiyo ni ushirikiano wa kutosha. Habari ya kuhakikisha kwamba madiwani waendelea kuwa Chama cha Mapinduzi, hilo nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. Habari ya kuhakikisha kwamba majimbo yote mawili yanabaki Chama cha Mapinduzi, hilo ni kufa na kupona. Kwa mtu asikae mtaani hapo akapiga makofi, lakini nitakuwa na muda mwingi wa kufanya kazi mbili: kazi ya kibunge ambayo ndio niliomba kwenu, au mmenichoka? Mnanihitaji bado? Na mimi nasema bado nipo sana na nguvu ipo ya kutosha kufanya kazi hiyo, lakini pia kufanya kazi ya kibunge na kutumikia wananchi wa jimbo hili. Waheshimiwa madiwani, Waheshimiwa DC, mkurugenzi, tuendelee kushirikiana na wananchi, mtulie. Tarehe 5 mwezi wa pili tunaadhimisha miaka 45 ya CCM kuwa madarakani na kuasisiwa. Kwa hiyo wale ambao watahusika tutakuwepo pamoja, tutashirikiana. Viongozi wote wa CCM, viongozi wote wa serikali wakija hapa, wapeni ushirikiano. Usifanye makosa ukasema nimekutuma, sio kumtuma mtu. Mimi kama nakumbuka vizuri, tangu nimesoma hapa Kangaliani kaenda mjini, kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, miaka yote nimekuwa kiongozi wa watu. Kuanzia form 1 mpaka form 6, miaka yote nimekuwa kiongozi. Nilipoingia Mlimani mwaka wa kwanza tu nilikuwa mwakilishi wa wanafunzi wote ambao tuliingia mwaka ule. Lakini mwaka wa kwanza huo huo mimi ndio nilikuwa mbunge wa watu wa first year wote. Mwaka uliofuata ndio nilikuwa mwenyekiti wa wanafunzi wa chuo cha Dar es Salaam ambao wanasoma sayansi. Mwaka uliofuata mimi ndio nilikuwa rais wa Daruso 2005 2006, wanakumbuka. Nimetoka pale katibu wa vijana wa wilaya Kinondoni, baada ya miezi 6 katibu wa vijana wa mkoa wa Tanga. Baada ya hapo mengine hapo katikati kutafuta pambana pambana hivi, nikaenda nimerudi, niko nyumbani hapa. Hapo vipi? Sasa hapo panaitwa mtakuja. Wewe ndugu zangu, mimi ninachoomba kwa kweli, maendeleo ya jimbo letu, maendeleo ya wilaya yetu na maendeleo ya mkoa huu yataendelea kushamiri. Mheshimiwa Rais ataendelea kutupa ushirikiano na mimi nitaendelea kuwasemea, Nitaendelea kushauri pale nitakapoweza, na mimi nitakuwa pamoja na nyie. Wale ambao wanaitwa kwenye mikutano ya maendeleo, alafu watu wamekaa kwenye kijiji wakapanga kupanga mpango wa maendeleo, wanaanza kupinga pinga, hao sio wenzangu na hao sio wa serikali na wala hao sio wa Chama cha Mapinduzi, hao ni waasi. Mkikaa kwenye kitongoji, kwenye kijiji, mkapanga miradi ya maendeleo, mkasema tuchange 200 200, mwenzako kwanza haji kwenye mkutano, alafu akiwa vijiweni anapinga. Nataka niwahakikishie hao ndio nitamwambia DC tupambane nao, kwa sababu lazima watu wasonge mbele. Nimalize kwa kusema kidole kimoja hakivunji chawa na umoja ni nguvu.